Combat tunakuaje?
Kama kaa mzee.
Uko vizuri?
Uko vizuri kabisa.
Unyama ni mwingi ndugu yangu.
Tuna energy ya kutosha.
Kaka, hali ya hewa Dar es Salaam kuna baridi fulani hivi. Hicho kijiji hapo kinahitaji joto la kutosha. Jay Combat, sijajua umejipangaje leo.
Ya, mashabiki zangu wanajua anapokopo Jay Combat hakuna show mbaya. Wote watapata burudani kwa wastani, wote watacheza, wote watafurahi.
Si ndio?
Ya.
Umeangalia wenzako kwenye singeli hapo, unahisi mpaka sasa hivi wao wamekosea wapi ambacho ukienda wewe tunamalizana nacho?
Mimi najua wote tunafanya, lakini kila mtu ana uzoefu na performance yake na kila mtu ana watu wake jinsi alivyozoesha na ufanyaji wake wa kazi. Mimi mashabiki zangu wanajua, je, akiwa anaimba Laza yuko ana energy fulani, akiwa kwenye mziki wa Bakora yuko na energy fulani. Kwa muda wote sisi ni watu wa moto. Ya, kwa watu wategemee show kubwa kuliko show zote walizoziangalia au zilizotangulia mbele. Ya.
Ndio. Jay Combat, sijakuzoea sana kuingia kwenye stage na madansa. Sijajua leo ndugu yangu.
Da. Leo kwa heshima, tuseme leo kwa heshima, leo kwa heshima. Wanakuja wanetu kuamba leo tupo na wanetu madansa kwa ajili ya support, tumesapotiana. Ya, kama channel ilivyotusupport na sisi wa Tanzania, na sisi tunapeana nguvu ili tukatimize majambo yetu.
Sasa unafarijika kiasi gani Jay Combat kuandaliwa kwa tamasha ambalo limewagusa wasanii wa Singeli?
Ya.
Ni kwa mara ya kwanza ujue tangu Tanzania iwepo na uhuru na muziki ianze, Singeli leo inapata tamasha kubwa tena uwanja wa Mkapa. Ni kwa namna gani mnafarijika?
Kwa mimi au kwa sisi tunafarijika sana na tamasha la Chani kwa sababu kwanza linatupeleka sehemu nyingine ambazo hatukutarajia kufika. Kama ukiangalia Chani iko live, kama kweli kuna wasanii huko before walishaanza kutangazwa kwenye walikuwa watu wanaona katika mtandao wa kijamii vingamuzi. Ya, kwa hiyo umekuwa ni mchango mkubwa wa kutoa mziki hapa kwetu kupeleka sehemu nyingine, ya kupushi pia kwenye kuonekana, hata kwenye kuaminisha watu pia kuwa Singeli bado ni asili ya Tanzania na ni mziki wetu, tuendelee kuupenda na kuusupport kama cha kwetu.
Sasa kwenye stage namsikia Marioo hapa na kumbukumbu zangu zinaniambia wiki kadhaa hapa wakati tunafanya interview East Africa TV Planet Bongo pale na Bwana Msafi na Bi Februari huku mikono ya DJ Sama, ulipita na beat ya hahaha ya Marioo of course, na uliondoka nayo vizuri sana ikaondoka.
Naam.
Nataka kufahamu labda kuna maongezi yote alipita kati yako na Marioo labda baada ya hapo.
Ya Mungu mkubwa, blaza kweli alipiga simu, alitucheki na akanipa fursa kwa biti ilipo kwa Gudi.
Okay.
Kama nitapata time ya kwenda kufanya jambo, nafanya jambo, yeye atakuja kukamilisha kinachowezekana.
Si ndio?
Ya, kwa hiyo tunajua ni jambo la muda na mimi nipo kwenye subira, jambo la kusubiria ya. Ya, kwa hiyo muda wote mashabiki zangu wategemee linaweza likafanyika jambo lolote, linaweza likatokea kwa time hii au kwa mbele hapo.
Sasa
Ya.
Mushizo anaendeleaje?
Mushizo Mungu anasaidia, naye tunaendelea kumwombea. Baada ya wiki kadhaa naye sisi tutakuwa naye kwenye kazi pamoja. Nasi bado kama kuna vidonda viwili vitatu ambavyo ndio vinapo
Wanamsupport lakini wasanii au ndo anaumwa peke yake akipona mwenetu wote?
so tuna support, tunamuona, tulimkimbilia hospitali, tunajuliana hali kila kukicha, hadi sasa yuko nyumbani kwa mama yake. Ya, bado tunaendelea kujuliana hali.
Si ndio?
Naam.
Watu wanajiuliza sana mapato yanaingia kwako au kwa Ibra au kwa Bades au kwa DJ Mushizo kwenye ile ngoma ambayo wewe ndo muhusika mkuu kabisa. Watu wana maswali kwenye hilo, labda uwaambie leo Jay Combat.
Kwa mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, bwana Blaza Baddest alinitunuku mdogo wake. Cha kwanza sina hela ya kumlipa, hata kama angesema hiyo hela ikae YouTube, hata ikikaa miaka 15, sema hela alikuwa anaitaka yeye, sina ya kumpa, sina hela ya kumpa Ibra. Wali bless, walibariki bwana mdogo wetu, na wewe nenda kaonekane, na kweli kitu kikaenda. Ngoma ya kwangu nimemention mimi na Mushizo, kwa mapato kwangu anaingia, kwa Mushizo anaingia, kutokana na Mushizo mtayarishaji na mimi mfanyaji, zote tupo kwenye haki zetu. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye mstari wake ulionyooka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Si ndio?
Yeah.
Neno kwa dogo zako bwana, kina dogo Pateni huko, kina dogo Rema, madogo pia wana trend wanafanya vizuri, lakini kuna sometimes sintofahamu, sometimes fresh. Neno lako bwana.
Kama Mtanzania au kama Watanzania, kwanza tupende nyumbani. Kwa mimi nafurahi kuona Pateni anafanya vizuri, ya kuwa atawapa hamasa hata mtoto mwenye kipaji asije akapuuza, ya labda kwa kukosa mwongozo wa kitu fulani. Kumuona mtu kama Rema, usio kumdharau mtu kwa kumuona labda mtu haelewi ana kitu, mtu anatafuta njia ya kupita, kama unakuwa unapata fursa kumsaidia unamsaidia. Kwa nazo zimekuwa kama alama tosha, tuseme Mwenyezi Mungu kazileta watu wajifunze. Ya kuna mtu anamdharau mtu kutokana na anavyomchukulia. Ya na unaweza kuna mtu unaweza ukawa umefika sehemu fulani na mtu akakutafsiri tofauti na wewe ulivyokuwepo. Ya kwa hiyo tuwe kitu kimoja, sio kwenye kupanda hata kwenye kushuka. Ya tuendelee kusapotiana sisi kama wasanii, kama wafanya kitu kimoja, wapambania ugali mmoja.
Jay Combat unyama sana ndugu yangu.
Unyama sana kaka.